Mheshimiwa. Samahani, samahani mheshimiwa. Samahani sana. Bwana samahani, habari ya saizi kwanza.
Salama salama, habari saizi?
Sisi wa Tanzania lazima tusalimiane kwanza.
Asante
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
sana, mwenyeji sana.
Bwana, mimi Arusha nilikujaga kipindi fulani zamani sana kama miaka 6 iliyopita hivi. Samahani mheshimiwa, kuna kijana wangu ama mdogo wangu anaitwa Ndumbaro.
Eh bwana we.
Ehe, Ndumbaro.
Nani? Jamaa wangu sana.
We masiala we.
Sana.
Unamjua?
Namjua zidi ya kumjua wewe kabisa.
We ni mwenyeji sana hapa kumbe. Hey, nimepata nimeokota dodo chini ya Samsung. Yeah, ila kwa kweli.
Umefika.
Basi ni mdogo wangu sana namtafuta hivi nimekuja, lakini ndo kama nilivyokuambia mimi ni mgeni hapa kidogo. Ndani ya miezi 6 nilikuwa nimekanyaga Arusha hii.
Kwani umetoka wapi?
Ah, mimi natokea Dar es Salaam.
Ehe.
Mimi ni mjanja wa Dar es Salaam bwana. Mjanja wa zamani wa Dar es Salaam. Okay. Basi nipeleke ndugu yangu.
Leta nipokee begi. Kumbe ushafika. Ushafika mzee.
Ila kwa kweli
Ehe. Yaani ushafika hapa mzee.
Kwa unapajua mpaka nyumbani kwake.
Ah, paka kwake.
Bwana nimebarikiwa.
Una wasiwasi? Umefika.
Asante.
Usio na wasiwasi.
Twende sasa nyumbani kunipeleke kwa Ndumbaro bwana, ule ni mdogo wangu toka nitoke.
Ehe. Kabisa.
Yule anaitwa Fred Ndumbaro.
Fredi Ndumbaro. Ehe.
Mimi naitwa Joseph Ndumbaro.
Umefika mzee, ndo Arusha umefika.
Asante bwana, baraka hii jamani.
Usijali, usijali. Unaona hapa? Hapa ndo umefika. Unaona geti?
Maeneo haya.
Hilo geti ndo kwa Ndumbaro. Ingia kama unaenda ndani, kuna watu wanaishi huko ndani.
Geti hili.
Naye miongoni mwao.
Okay.
Haya.
Sasa ubarikiwe sana mzee wangu.
Bwana sana sana.
Kiongozi.
Haya, haina shida.
Ubarikiwe sana kiongozi.
Sawa sawa. Msalimie sana jamaa wangu.
Inaonekana wewe unaweza kuwa mbunge ama waziri.
Ah, mwingineyo haya. Mwingineyo haya.
Pamoja sana.
Asante.
Kwa nikiingia pale kuna nyumba kule.
Ingia ndani pale, getini pale. Ingia hivi kama unaingia kulia kwako, afu unaingia kushoto kuna nyumba
Basi ubarikiwe sana.
watu wanaishi.
Okay, no problem.
Sawa sawa.
Asante. Okay. Jamani, naenda kwa mdogo wangu anaitwa Ndumbaro. Yeah, jamani. Mnamjua Ndumbaro jamani? Ndumbaro nimeelekezwa kwenye geti lile, kuna kile kifleti kile babangu eh. Yeah, ila kwa kweli. Lakini hamjambo wanangu, hamjambo wanangu eh. Okay.
Babako vipi asiye, hebu tulia basi.
Yeah. Police stress sasa. Kisha kuwa stress jamani. Sinaenda kwa mdogo wangu nimeelekezwa huku. Mimi si wenyeji wa hapa.
Oya mzee. Sogea. Sogea basi.
Baba we taratibu. Nenda kwa mdogo wangu kwani vipi na wewe? What is this? Jamani watu wa Arusha kwani mko hivi? We kitambi kina TBS baba zamani.
Kiomba ndio. Niachie basi begi yangu asiye, mbona kuja kuleta mambo ya ajabu asiye.
Sasa niache begi alafu inakuwaje? Mimi nina nguo za kubadilisha, nimetoka Dar es Salaam.
Kwa maneno mengi mzee babako vipi? Achia changu.
Jamani. Jamani ile begi kuna nguo zangu za kubadilisha humo na kuna hela zangu humo jamani. Mbona wakazi wa Arusha nyinyi mnakuwa hivi lakini nyinyi ndugu zangu chali za.
Vipi?
Ndio nenda kwa Ndumba mnisaidie, mnachukua begi langu, begi lina hela hilo jamani.
Oya.
Basi nisha sharabu. Nisha sharabu. Yeah. We baba we, kisu jamani, kisu hicho.
Oya. Unaona huko Morombo?
Mrambo.
Kule kwa Morombo unasikia? Kuna kufungua bucha. Unakuwa nyama alafu ni supu nzuri sana. Si unaona kitambi hiyo?
We baba samani ni.
Amenona mjue.
Unaona hiyo kitambi?
Basi begi chukueni samani, mniache tu roho yangu baba samani.
Ndio basi na gepo.
Jamani, mniache roho yangu samani.
Sepa na gepo basi ase.
Baba nasepa na gepo baba.
Oya.
Baba nasepa.
Angalia nyuma.
Babako.
Asiangalii.
Babako.
Watu palo.